Matajiri wengi unaowaona, utajiri wao wameuanza ama wameujenga kwa kuchangachanga na kusevu na nidhamu, kujitolea na kujinyima. Ukuta mtu alianza na milioni 10, zikapanda zikaja milioni 50, 100, mpaka akaja akafikisha bilioni. Utajiri wa hivyo ni ngumu sana kuondoka, kwa sababu mtu amemaster process ya ukuaji wake kwa nidhamu sana, ni ngumu kumshusha. Hivyo hivyo hata wewe ambaye unapata kidogo kidogo, mshahara wako ni wa 200,000 kwa mwezi. Katika hiyo hiyo 200,000, anzia hapo hapo, chukua 100,000 ya matumizi na mambo yako, 100,000 nyingine save, mdogo mdogo, hivyo hivyo, na wewe unafika wakati utafika naye katika hatua yako, then from hapo sasa unapata mtaji wa kufanya kitu kikubwa ambacho ulitaka kukifanya. Achana na hawa vijana ambao wanainuka inuka siku hizi, mara anaanza kutuletea vibunda vya hela, wanatuonesha sijui wana magari wana nini. Hao ni maskini. Hakuna tajiri ambaye anaonesha utajiri wake hadharani. Matajiri wengi nao wajua ama wanaojulikana duniani wanaficha utajiri wao kwa sababu hawataki nzi kuwagandaganda. Nilishakuaga Marekani siku moja, nikakutana na tajiri mmoja. Mimi sikujua ni tajiri mpaka nilivyoambiwa huyo ndio tajiri. Kwanza alikuwa amevaa nguo imechanika hapa kwa pani na ni mzungu. Ovyo ovyo anaendesha gari za zamani zile, wanaitaka vintage za zamani zamani. Haina hata flat screen, haina hata reverse camera. Gari ya zamani. Na ndio tumekaa tunapiga zetu story, ananiuliza maswali tu mimi sijui. Baada tumetoka pale, rafiki yangu ananiambia, unajua ndio utajiri wa hapa mjini. Nikashindwa kushangaa, nikasema aya, nimepoteza nafasi. So you will never know them because hawataki kuonekana wao ni matajiri. You understand? Utajiri ni mtamu sana ukiujenga kwa siri. Utajiri ni mtamu sana ukiujenga kwa siri. Utajiri hauhitaji kelele. Utajiri hauhitaji kelele. Pesa haihitaji kelele. Simple as that. Haihitaji kelele. Nenda kwenye mabenki kuna ukimya. Lakini nenda club kuna makelele mengi, kwa sababu huko ndio pesa zinapoyayukia. Sehemu yoyote yenye makelele pesa inayayuka. Pesa inayayukia huko. I'm telling you. So sasa mimi naamini kila mtu anaweza. We just need discipline. Kama kuna kitu ambacho nimejifunza katika kuishi hizi nchi za nje ni discipline ya pesa. Ni discipline ya pesa. Kusema ule ukweli, mimi hata nikiamka asubuhi sasa hivi wakaniambia ondoka rudi nchini kwenu, I'm very sure nitarudi, sina cha kunigani, kwa sababu I have mastered hawa watu wanaishije, nini kinachofanya hawa watu wakae na pesa. Unajua kuzipata pesa sio issue, kuzitunza pesa ni another issue. Unaweza ukacheza bahati nasibu ukapata milioni 10, lakini utakaa na hizo milioni 10? Akili yako itakuruhusu kukaa na hizo milioni 10, kubaki nazo hizo milioni 10? Hapo ndio kuna kitendawili. Kingine, msisahau kupata information, maarifa kuhusu pesa. Just because una mshahara mzuri haimaanishi kwamba utaishi maisha mazuri. Lazima uwe na knowledge kuhusu pesa. Na ndio maana katika vyote tafuteni maarifa, yatawasaidia sana. Tafuteni maarifa, tafuteni maarifa. Kinachotusumbua sisi vijana wa Kitanzania, hatuna maarifa, tuna miemko tu, hatuna maarifa. Unakuta mtu kapiga dili ya milioni 30 ndani ya miezi 3, hana cha kuonesha tena. Hatuna maarifa. Pesa ama chochote kile utakachokipata, iwe fursa, iwe connection, inapokuja katika kichwa ambacho hakina maarifa, haina msingi wa kukaa, haina sababu ya kukaa hapo, itaondoka. Leo siongei sana, lakini kama umependa hii video, share. Professor.